Na marahaba mpenzi mtazamaji wa KirkTV, hujapotea, huu ni Mwale wa Kirk. Mwezi mpya, mambo mapya na sura mpya mtazamaji. Haya yote yakiwa ni kwa ajili yako mpenzi mtazamaji, tukikujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Milele iliyoko hapa jijini Nairobi katika eneo la South C. Tutakuwa tu tukikuarifu mtazamaji mbona tunakujia kutoka kwa hoteli hii, lakini kwanza kabisa tupate vipasho, kisha tutakujuza kiundani yale ambayo tumekuandalia.
Can Wanjiku speak through a state officer?
Rufaa ya BBI yaingia siku ya tatu mahakamani huku utafiti ukionyesha kwamba ni asilimia 31 tu ya Wakenya watakaoiunga mkono iwapo kura ya maoni ingeandaliwa leo hii.
You don't have to use the criminal justice system to fight your political opponents.
Naibu wa Rais William Ruto aelezea kutoridhishwa kwake na jinsi vita dhidi ya ufisadi vinavyoendelezwa humu nchini.
Our essential minimum package of universal health coverage this year.
Rais Uhuru Kenyatta afanya mkutano na Rais wa Ufaransa kwenye siku yake ya pili ya ziara nchini humo. Na mtazamaji, karibu. Jina langu ni Aidah Munzatsi, kwa lugha ya ishara ni Fresha Wanjiku. Andamana nasi hadi tamati. Mawakili wa pande zinazopinga mchakato wa BBI mahakamani wameendelea kumlimbikizia lawama Rais Uhuru Kenyatta kwa kuhusika kwake kwa kuundwa kwa ripoti hiyo. Rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi kwenye mawasiliano yake amesema kwamba kulingana na sheria, rais si mwananchi wa kawaida na basi haruhusiwi kuanzisha mchakato wowote wa kuibadili katiba. Vincent Kerosi anatuelezea matukio ya siku ya tatu ya rufaa hiyo mbele ya majaji saba wa mahakama hiyo.
Siku ya tatu ya vikao vya kusikiliza pande husika kwenye rufaa ya BBI. Mchecheto ukiendelea kuhusu uhalali wa Rais Uhuru Kenyatta kuhusika kwenye mchakato mzima wa ripoti hiyo.
There is no obligation on me to safeguard the sovereignty of the
Miongoni mwa masuala kadha walioyaibua wapinzani wa mchakato huo, ni wazi kwamba swala kuu wanalolitumia kama chambo cha kuizima rege ya BBI ni kuhusika kwa Uhuru Kenyatta kwenye nafasi yake ya urais.
But if it is in accordance with 256.
Wakili Elias Mutuma anayewakilisha chama cha Third Way Alliance amesema kwamba rais alifaa kujiuzulu kabla ya kuanzisha mpango huo.
So my lord, then it is not in doubt that a popular initiative can only be enacted by the people, proposed to IEBC by the people, and approved finally at the referendum by the people.
Hapo awali rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi akimwakilisha mwanauchumi David Ndii na wenzake wanne alisema kwamba rais kwa nafasi yake si mwanadamu wa kawaida na hivyo basi kwa vyovyote vile hafai kujihusisha na mchakato wa BBI.
The president, like King Edward the VIII, must remain the president. If he wants to engage in the affairs of other lesser mortals, then he must abdicate.
Wakili mkuu Kithure Kindiki kwa upande wake akisema kwamba shughuli yoyote ya kuibadili katiba imeachiwa wananchi wa kawaida, makundi ya wanaharakati na wala si maafisa wala vyombo vya serikali.
The attempt subsequently by the initiative's promoters to rope in the people at the tail end of the process to sanitize their illegal and unconstitutional venture must spectacularly fall.
Kesho itakuwa siku ya nne na ya mwisho ya vikao hivyo, wapinzani wa BBI wakiendelea kufanya mawasilisho yao. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kerosi.
Is that it does not.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri ni kwamba sasa imebainika kwamba ni asilimia Asilimia 19 tu ya wananchi watakaopigia kura ya ndio iwapo kura ya maoni kuhusu ripoti ya BBI ingefanyika leo hii. Kulingana na utafiti wa kampuni ya Tifa, asilimia 31 wataipigia kura ya kupinga ripoti hiyo. Asilimia 18 wakose kabisa kupiga kura, huku asilimia 14 nyingine wakisema hawajaamua iwapo wataiunga mkono au kupinga BBI. Aidha, kulingana na Tifa, utafiti wa wafuasi wa vyama mbalimbali umeonyesha kwamba wafuasi wengi wa chama cha ODM wanaipendelea ripoti hiyo, asilimia 59 wakipigia kura ya ndio. Kwa upande wa chama cha Jubilee ni asilimia 25 tu watakaoiunga mkono BBI, asilimia 31 waseme la, huku asilimia 11 kati ya wale waliohojiwa wakisema kwamba hawajaamua chochote kuhusiana na ripoti hiyo. Kati ya wafuasi waliohojiwa na chama kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto, asilimia ndogo ya 12 ndiyo itakayokubali BBI, asilimia 57 wapige kura ya la, huku asilimia 19 kati ya hao wakisusia kupiga kura. Utafiti wa Tifa ulikamilika Jumatatu iliyopita uliwahusisha wahusika takriban 1500 waliotoa maoni yao. Naam, tukisonga mbele, naibu wa rais William Ruto hii leo amefanya mkutano wa faragha na wandani wake wa kisiasa katika makazi yake rasmi eneo la Karen viungani mwa mji wa Nairobi. Katika mkutano huo, kile kilichobainika ni hali ya kutoridhishwa kwa Ruto na wandani wake jinsi vita dhidi ya ufisadi vinavyoendeshwa nchini. Tupate taarifa hiyo kwa kina naye Cornelius Omuse.
Lalama hizo zimejiri saa chache baada ya mwandani mkuu wa naibu wa rais William Ruto, Rigathi Gachagua, ambaye ni mbunge wa Mathira, kutajwa katika sakata ya zabuni ya mabilioni ya pesa inayohusisha kampuni zake. Naibu wa rais William Ruto amekiri kutoridhika kwake na jinsi vita dhidi ya ufisadi inavyoendeshwa nchini.
The fight against corruption will succeed the day we remove politics from that fight. The fight against corruption will succeed the day we remove ethnic or political lenses.
Ruto aidha amedokeza kwamba taifa hili linahitaji uwazi kwa masuala ya uongozi ili kuimarisha ustawi wake.
This whole fight that is political is a fight by people who do not have ideas on how to take Kenya forward.
Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa kwa upande wake amekashifu kile anachokiita ukosefu wa usawa katika idara za haki nchini. Kulingana na Jumwa, wandani wa naibu wa rais William Ruto hawapewi haki katika masuala ya kupambana na ufisadi.
Kama kweli wewe unapigana na ufisadi, inakuwaje kama umeitwa huko unaambiwa lakini wewe si tone down, si upite pande hii na story iishe? Sasa huo huko ni kupigana na kama kweli wewe una kesi ama kama kweli wewe uko na issues. Kwa hivyo pande hiyo ni kule wafisadi waliko, lakini wanazibwa kwa sababu nguvu na mamlaka ziko pande hiyo.
Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah vilevile amesema kwamba kuna wengi waliojihusisha na ufisadi nchini lakini hawajachukuliwa hatua kisheria.
It is the only reason why you will see the COVID billionaires, the KEMSA COVID billionaires today are still free and roaming free, vomiting on our shoes and showing us their full stomachs because they have protection from the powers that be.
Seneta wa kaunti ya Nakuru Bi Susan Kihika ametilia dosari utendaji kazi wa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti.
We have seen the DCI every time, every other time, go to the media, do media interviews and talk about how he is helping in fighting corruption in this country. But I would like to challenge DCI Kinoti. How many cases has he conclusively concluded where people have been found guilty, those that he has been parading?
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo na kuhutubu ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Kandara Alice Wahome na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nakuru Liz Chelule. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Inafika wakati.
Namna wafanyabiashara katika soko la Kajiado wamefanya maandamano hii leo kukashifu kuondolewa kwa soko la umma katika mji wa Kajiado. Kulingana na wafanyabiashara hao, waliondolewa bila kupewa ilani na wanataja hatua hiyo kama kukandamizwa, ikizingatiwa wameathirika mno na tandavu la korona, huku biashara zao zikiathirika vile vile. Sasa wanataka kupewa sehemu mbadala ya kufanyiwa biashara, huku gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku akiwarai kusubiri.
Tujui ni kitu gani hiyo imetokea. Sasa mumeanza kuona hatufai katika soko hii. Sisi tunajenga uchumi ya Kajiado na tutaendelea kujenga uchumi ya Kajiado. Na tunasema katika soko hii shughuli ambazo zinaendelea tutatolewa, sijui tupelekwe wapi, hatutatoka.
Lazima tukuje tukae wote chini, tukubaliane, tuweke mpango kamili, soko itengenezwe, ndio sasa tuanze kufikiria kuambia wananchi kwamba tumewatengenezea pali mzuri zaidi, mkuja mfanye biashara. Sasa hapo tutasema lete paka hapa, tutakuja kupumzika Sunday, leta watoto wetu kama tumeshiba.
Lengo letu ni kutaka kusaidia wananchi wainuke kiuchumi. Nakubaliana kabisa kwamba uchumi wetu kama taifa imesoroteka ya dunia, na tunajua ni kwa nini. Tunaelewa uchungu wa umaskini ambayo imekuja kwa sababu ya hali sio hali iliyopo. Na kwa hivyo tusiruhusu hiyo pressure nayo iwafanye nyinyi mvunje sheria. Msivunje sheria. Msivunje sheria. Na kama custodian ama ambaye wanao sheria kuchunga haki yenu, tutawachunga. Mturuhusu sisi tuwachunge kwa njia ya heshima.
Na mtazamaji, tuachane na hayo ya kutoka Kitengela na sasa tuangazie tu maambukizi ya COVID-19 hapa nchini kati ya saa 24 zilizopita kulingana na Wizara ya Afya. Visa vipya kati ya saa 24 zilizopita ni visa 376 ikiwa asilimia 9.8, sampuli ni 3831 na sasa jumla ya maambukizi ni visa 184,537. Namna tukiangazia namna maambukizi yalivyosambaa katika kaunti mbalimbali ni kwamba Nairobi inaongoza ikiwa na visa 174, Uasin Gishu ikiwa na visa 37, Mombasa visa 27, Busia 24, vile vile Kisumu visa 24. Na watu 910 wamepona leo hii na sasa jumla ya waliopona ni watu 126,594. Vile vile watu 6 wamepona kati ya saa 24 zilizopita na sasa jumla ya waliopona ni watu 3,640. Na mtazamaji, shukran za dhati kwa kuendelea kutegea taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Milele iliyoko hapa jijini Nairobi katika eneo la South C. Mtazamaji, nilikuarifu ya kwamba tutakuwa tu tukikwambia mbona tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli hii. Hii leo hapa kulikuwa na mambo bambam. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea tukuarifu kabisa kiundani.
The 11th graduation ceremony of the Presbyterian University of East Africa, PUEA, is here. PUEA is a faith-based chartered private university sponsored by the Presbyterian Church of East Africa. At PUEA, we aim at producing holistically trained graduates for the service of God and humanity. The 11th graduation comes soon after the award of a charter by the government. This has renewed the university's determination to become a global center of knowledge, science, innovation, and research. The university gives students an academic experience that prepares them for success in their careers.
In the midst of COVID-19 related challenges, we continue to ensure students complete their studies successfully, graduate, and move on to the next level of their lives. Therefore, it is with great pleasure that we announce the 11th graduation ceremony of the Presbyterian University of East Africa on Friday, 2nd July 2021 from 9 a.m. at the university grounds, Thogoto, Kikuyu. The graduation theme is Education for Resilience in a Dynamic World. In order to adhere to the Ministry of Health COVID-19 protocols, the ceremony will be virtual. We appreciate all teaching and non-teaching staff, parents, guardians and sponsors for supporting the graduates throughout their academic journey, whose climax is this special moment of celebration. We applaud the class of 2020 for their resilience during these challenging times.
Congratulations once again, the class of 2020, and God bless you. Thank you, thank you very much.
The event will be broadcasted live on KirkTV and streamed on all university social media platforms.
Power is sweet.
It's very, very difficult for you to find a regular person, yani msee wa mtaa amepatiwa such a position.
We saw the scandal at Kenya Power. We saw the scandal at the Treasury, at Arror Kimwarer Dam. Are those people youth?
They united together because of their own.
Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya Mwale wa Kirk. Kama nilivyokuarifu, tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Milele iliyopo hapa jijini Nairobi katika eneo la South C. Ikiwa upo karibu mtazamaji, basi jongea tunywe kikombe cha chai. Tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano wa kibiashara na uhusiano na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kujadili mikakati ya kuboresha uhusiano wa mataifa yote mawili. Kadhalika, katika mkutano huo marais wote wawili wamejadili jinsi ya kukabili COVID-19 katika kutengeneza chanjo. Chris Sambu na mengi zaidi.
Mapema asubuhi ya leo, Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza siku yake ya pili nchini Ufaransa, leo hii akipokelewa na Rais Emmanuel Macron kwenye ikulu ya Elysee jijini Paris. Katika kikao cha pamoja, marais wote wawili walijadili uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa yote mawili. Rais akiwa kwenye ziara kujadili uendelevu wa miradi ya maendeleo nchini Kenya inayodhaminiwa na serikali ya Ufaransa. Katika majadiliano ya leo, Rais Uhuru Kenyatta akipania kufanikisha mazungumzo ya ufadhili wa kilomita 333 ya barabara ya Rironi kupitia Nakuru hadi kuelekea Mau Summit, ambayo ujenzi wake unafaa kuanza mwezi Septemba mwaka huu. Kando na majadiliano hayo ya kibiashara, ziara yake Rais Uhuru Kenyatta imeshuhudia majadiliano kuhusu udhibiti wa janga la korona, hususan mikakati ya utengenezaji wa chanjo.
Of work by 2026.
Kadhalika, marais hao mawili wakiangazia maandalizi ya mkutano wa kimataifa kuhusu elimu utakaofanyika tarehe 28 hadi 29 mwezi huu wa Julai na kuendeshwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Awali rais alikuwa amefanya kikao kujadili kuhusu juhudi na hatua za Kenya katika kukabili visa vya dhuluma nchini Kenya, ambapo alidokeza mikakati iliyowekwa kukabili jinamizi hilo.
We in Kenya have made significant progress to addressing gender-based violence, and I personally have made a personal commitment to end female genital mutilation by the end of my tenure next year, as well as an end to all forms of gender-based violence by 2030, as envisioned by the Sustainable Development Goals.
Rais amekamilisha ziara yake leo nchini Ufaransa akitarajiwa kurejea nchini kwa maandalizi ya ziara yake katika eneo la Ukambani. Chris Sambu, Mwale wa Kirk.
Na kaunti mbalimbali zimepitia changamoto kwa ukosefu wa dawa katika hospitali za umma, huku wagonjwa wengi wakilazimika kujisimamia ama kutafuta njia mbadala za matibabu. Hata hivyo, hali huenda ikawa tofauti haswa katika kaunti ya Nyeri baada ya gavana wa kaunti hiyo kuongoza shughuli ya kuachia dawa na bidhaa nyinginezo za kiafya katika hospitali za kaunti hiyo. Mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo. Mwezi mmoja baada ya viongozi wa kidini pamoja na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Nyeri kulalamikia ukosefu wa dawa katika hospitali za umma za kaunti hiyo, sasa ni afueni kwa wakazi wa Nyeri baada ya halmashauri ya kitaifa ya kusambaza dawa KEMSA kutoa dawa na bidhaa nyinginezo za kimatibabu za takriban milioni 52.2 kwa hospitali za umma za kaunti hiyo.
We have drugs worth 41 million Kenya shillings. We have non-farms 8.2 million, X-ray supplies 1.8 million, and gloves worth 1.2 million.
Akiachilia dawa hizo mapema hii leo, Gavana Mutahi Kahiga amekiri kuwa kulikuwepo na upungufu wa dawa huku wagonjwa wakihangaika pakubwa. Kulingana naye, kiini kikubwa kilikuwa ukosefu wa fedha.
The county has been experiencing challenges with inadequacy of medical drugs and other supplies, especially in our health facilities. And this is highly attributable to challenges with cash flow from the equitable share.
Bidhaa hizo zikiwemo dawa zitasambazwa kwa hospitali za umma 127 na kuhakikisha shughuli za matibabu kwenye hospitali za kaunti hiyo zinaendelea kwa miezi 4 mfululizo.
The medical drugs contained in the delivery include antibiotics, drugs for diabetes, hypertension and other non-communicable diseases, antiseptics, oral and injectable painkillers, intravenous fluids, among others.
Wakati huo huo, uongozi wa kaunti ya Nyeri umetenga kando fedha maalum za afya ili kuhakikisha upungufu wa dawa haushuhudiwi tena na kuwa bidhaa za matibabu zinapatikana kila zinapohitajika.
Today I'm glad to report that the latest development in Exchequer releases has made it possible for our government to pay bills owed to KEMSA amounting to 35.29 million. This payment further made it possible for KEMSA to start releasing our pending orders.
Namna sasa usalama umeimarishwa katika bandari ya Lamu miezi michache baada ya ujenzi na uzinduzi rasmi wa bandari hiyo. Meli ya kwanza inatarajiwa kutia nanga bandarini humo ikiwa mojawapo wa kiini cha usalama kuimarishwa katika kaunti hiyo, haswa ikizingatiwa visa vya utovu wa usalama vya kila mara. Wakati huo huo, imebainika kuwa wawekezaji sasa wataanza kuwekeza katika miradi ya kaunti hiyo huku uchumi ukitarajiwa kuimarika.
Uwekezaji mkubwa ambaye serikali imefanya kwa bandari na miradi ya LAPSSET. Na sisi pia kama chairman wa County Security Committee tunataka tuseme tumefanya juhudi ya kutosha na kuhakikisha kaunti yetu na eneo liko salama. Kwa hivyo tunahakikishia wale wawekezaji na wote ambao wanakuja katika kaunti yetu ya Lamu wajua kuna usalama wa kutosha.
Huu wa Lamu Port pamoja na miradi mingine yote ya LAPSSET kwamba zitachangia sana kuweza kubuni na kufungua nafasi nyingi za kazi ili vijana wetu wapate ajira pale, vijana wetu waweze kuwa katika hali ya kutoingiliana na mambo haya ya ugaidi, mambo ya mihadarati na mambo ya uhalifu kwa ujumla.
If you came here by boat and we did not know that you're coming, you will be stopped on the sea. Hamtaweza kuingia hapa. Barabarani pia, it is well patrolled. So on the issue of security, this is something which I would like for Kenyans to know. This place is
Naam, na sasa mtazamaji, mambo ni haya hapa. Uongozi wa kanisa la PCEA umeendesha mikakati ya kuimarisha hoteli ya Milele inayomilikiwa na kanisa hilo katika juhudi za kuiweka kipaumbele katika kuboresha utoaji wa huduma zake kwa wateja. Katika mwamko mpya, uongozi na usimamizi huo umezindua bwawa la kuogelea almaarufu swimming pool katika upande wa hoteli hiyo. Kulingana na kauli za uzinduzi huo, umma umetakiwa kujitokeza kwa wingi kutumia bwawa hilo katika kujivinjari. Mtazamaji, wakizungumza wakurugenzi wa vitengo mbalimbali pamoja na modereta wa kanisa la PCEA wamesema kuwa hii ni fursa mwafaka kwa umma kujivunia uwepo wa bwawa hilo la kuogelea.
Today we have been able to commission The swimming pool of Milele, Nairobi. It's such a great achievement. We didn't have it. Customers were asking for it. We kept on planning. We thought it would be last year. We thought it would be the following year. We planned. We looked for money. Eventually, God blessed us. We had money and we started the work. It is now complete. We look forward now to having as many customers from the neighborhood, from far and near, members of our church, and even those who are not of our church.
This is a big blessing for us because it is coming along with several opportunities. We are creating more employment. We are going to employ many people with special attention to the youth. Welcome, youth.
Tumepata mahali pa kuswimu, watoto wote mumealikwa, yani kuna baby pool, wote mkuje to swim so that we can stay fit at the same time tujiendeleze katika kujua mambo vile inakuwa.
And I'm honored to be here today in the opening of the Milele swimming pool. And I'd like to welcome my fellow youth to come here. We look forward to organizing more fellowships where you can come together and just have fun, compete and fellowship together.
Na mtazamaji, na kukaribisha ama pamoja wote kutoka KirkTV tunakukaribisha kabisa katika hoteli hii ya Milele ili tuweze kuogelea pamoja. Mimi na mwenzangu Faith Kaulu tutakuwa hapa Jumamosi mtazamaji. Kwa hivyo mtazamaji, karibu tuungane sote. Na mwanamke wa umri wa miaka 30 kutoka eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, anauguza majeraha mabaya kwenye sehemu zake za uzazi baada ya mumewe kumshurutisha kufanya tohara ya lazima. Helen Wangoi, mama wa watoto watatu, anadai kwamba mumewe ambaye anasemekana kujiunga na kundi moja lenye itikadi kali alianzisha kitendo hicho cha unyama kwanza kwa kuchinja mbuzi usiku wa kuamkia siku hiyo, na baadaye akisaidiana na wanaume wenzake wakamkata sehemu zake za siri kutumia visu, sindano na kucha za vidole vya mikono.
Wakati walichinja kondoo walikuwa kitu watu 30 peoples. Na vile walichinja hiyo kondoo, alikuja nyumbani akasema hataki kukaa na watu hawatajailiwa. Akaniambia nitailiwa mimi na pamoja na wasichana wangu wawili. Mimi nikamwambia akinitailia nitaenda kuripoti. Mimi nikakimbia mpaka kwa chifu wa kwetu anaitwa Mwangi wa Ndarwa. Mwangi wa Ndarwa aliniambia nienda nikubali, si mimi wa kwanza kutailiwa. Na akaniambia kazi yake si ya kuchaguliwa na wananchi. Then ni masomo yake imemweka hapo. Mimi niko na mashina. Hiyo siku walikuja, walikuwa wanaume. Na mwenye aliingia ni mzee wangu, akanifungulisha nyumba, mimi nikafungua. Akina James Kihara, John Masaria na watu wengine wakakuja wakanishika shingo, wakanifuruta nguo, wakaanza kunikatakata sehemu yangu ya siri. Hapo ndio mimi nilienda nikaripoti huko Kandara. Walitumia kucha, wakasema wanataka kunitailia na kucha, na walikuwa na kisu wakanikata sehemu yangu ya siri, halafu wakachukua sindano wakaanza kunidukaduka huko ndani. Kutoka hiyo siku maisha yangu imekuwa magumu sana, kwa sababu kazi yangu nilikuwa na bleed, natapika damu, hata kukula ni shida, na mimi sina mahali ya kuenda kazi juu nini, mwili yangu haina nguvu. Hata kukojoa siku hizi ni gumu, nikikojoa mimi ni kupiga nduru.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tumeipeperusha jinsi tulivyoipokea kutoka kwa mhusika mwenyewe. Madai na majina yote yalitajwa na Bi Helen kwenye taarifa hiyo ni kwa mujibu wake na kwa faida yake kutafuta haki. Ndio mwisho kabisa wa taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Mtazamaji, nilivyokuarifu tulikuwa tukikujia moja kwa moja ama taarifa za Mwale wa Kirk hii leo zilikuwa zikikujia kutoka hoteli ya Milele iliyoko hapa jijini Nairobi, South C, katika ama Muhoho Avenue hapa South C. Na tutakaribisha mtazamaji tena kwa moyo mkunjufu, njoo ujumuike pamoja nasi. Kuna huduma mbalimbali katika hoteli hii na pamoja tutajumuika kabisa. Mpenzi mtazamaji, ndio mwisho kabisa wa taarifa hizi za Mwale wa Kirk. Nimekuwa wako Aidah Munzatsi. Shukran za dhati kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Kwa lugha ya ishara amekuwa ni Fresha Wanjiku. Alamsiki.